Langu ni Mwalimu Twalha Abbas. Mimi ni mwalimu. Ninatoka Tanzania. Sasa ninakaa Bloomington, Indiana. Ninafundisha Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Indiana Bloomington. Leo nitawapeleka katika Chuo Kikuu cha Indiana ili niwaonyeshe majengo ya Chuo Kikuu cha Indiana. Lakini nitawaonesha jengo la GISB, yaani Global and International Studies Building, ambamo kuna ofisi yangu. Karibu, twende.
Penzi inuka tucheze, likuonyeshe pendo, litue na moyo wasifa. Mama inuka tucheze, nikuonyeshe pendo, litue na moyo. Lakini moyo wanambia bila ya waridi rumba sitacheza. Lakini moyo wanambia bila ya waridi rumba sitacheza.
Kwa hiyo sasa hivi ninaelekea katika Chuo Kikuu cha Indiana katika jengo la GISB. Nitawaonyesha ofisi ya African Studies ambayo ni ofisi yangu. Ninapenda jengo la GISB kwa sababu ni zuri. Kila siku mimi huamka asubuhi na mapema. Mimi huamka saa 12 kamili asubuhi. Huoga, hula kifungua kinywa, huvaa nguo zangu na kisha huendesha gari langu kuelekea Chuo Kikuu cha Indiana. Baada ya kufika chuoni, mimi hufundisha somo la Kiswahili na kisha jioni mimi hurudi nyumbani. Hutazama televisheni, husoma kidogo na kisha hulala. Ninapenda sana ratiba yangu na ninapenda Chuo Kikuu cha Indiana.
Nikuonyeshe pendo, litue na moyo. Lakini moyo wanambia bila ya waridi rumba sitacheza. Lakini moyo wanambia bila
Nimefika katika Chuo Kikuu cha Indiana na sasa ninapaki gari langu, yaani ninasimamisha gari langu.
Wasifa. Sigara, sigara baridi. Jambo, jambo sigara. Jambo, jambo sigara, sigara baridi.
Hili ndilo jengo la GISB. Ni jengo lenye ghorofa nyingi. Nafikiri jengo hili lina ghorofa 5. Jengo hili liko jirani na maktaba ya Wells. Maktaba ya Wells ni kubwa na ina ghorofa 10.
Ya waridi rumba sitacheza. Jambo, jambo sigara. Jambo, jambo sigara, sigara baridi. Jambo, jambo sigara. Jambo, jambo sigara, sigara baridi.
Ili kufika ofisini kwangu, unaweza kupanda lifti au ngazi. Lakini mimi hupenda kutumia ngazi kwa sababu zinanisaidia kufanya mazoezi ya mwili.
Wasifa, penzi inuka tucheze, nikuonyeshe pendo, litue na moyo. Wasifa, mama inuka tucheze, nikuonyeshe pendo, litue na moyo. Lakini moyo wanambia bila ya waridi rumba sitacheza. Lakini moyo wanambia bila ya waridi rumba sitacheza. Jambo, jambo sigara.
Jambo,
Jambo sigara, sigara baridi.
Jambo,
Jambo sigara.
Nimefika katika eneo la idara ya masomo ya Kiafrika au African Studies. Eneo hili lina ofisi nyingi. Kuna ofisi za maprofesa na ofisi za wafanyakazi. Huu ni ususu unaoelekea katika ofisi za maprofesa. Lakini huu ni ususu unaoelekea katika ofisi yangu. Twende ofisini kwangu.
Wasifa, penzi inuka tucheze, nikuonyeshe pendo litue na moyo.
Baada ya kufika ofisini, mimi huandaa somo la Kiswahili hapa kwenye kompyuta yangu. Kwa hiyo mimi huingia katika kompyuta yangu na kuandaa somo kwa ajili ya kufundisha Kiswahili. Leo ni siku ya Jumapili. Kwa hivyo, katika ofisi ya idara ya masomo ya Kiafrika hakuna watu. Ni mimi tu. Hakuna watu katika ofisi hii kwa sababu watu wako nyumbani wanapumzika na wengine wanafanya kazi za shule. Lakini kesho ni Jumatatu. Kwa hivyo eneo hili litakuwa na watu wengi wengi sana. Mimi huja ofisini kila siku, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi au Jumapili kama leo. Ninapenda kufanya kazi zangu ofisini kwa sababu kuna utulivu, kuna mwanga mzuri na mazingira ni mazuri pia. Wewe unapenda kufanya kazi zako ukiwa wapi?
Penzi inuka tucheze, nikuonyeshe pendo.
Sasa ninakwenda nyumbani. Nimemaliza kazi zangu katika jengo la GISB. Lakini safari hii nitapanda lifti.
Penzi inuka tucheze, nikuonyeshe pendo litue na moyo. Wasifa, mama inuka tucheze.
Nimemaliza kukuonyesha jengo la GISB pamoja na ofisi yangu ya African Studies. Je, umefurahi? Mimi nimefurahi. Nami ningependa kuona madarasa yako au ofisi yako au kitu chochote ambacho ungependa nikifahamu. Tutakutana wakati mwingine au tutaonana wakati mwingine. Mimi ni Mwalimu Twalha Abbas.
Penzi inuka tucheze, nikuonyeshe pendo litue na moyo.
Kwaherini.
Wasifa, mama inuka tucheze.